Mtazamaji, mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Boma hili kwa sasa lina msiba.
Aliyemuua mwenzake ni Babu Lushoto, akamuua ndugu yake ambaye ni Wilson Ndioto. Lakini kumbuka pia hawa ni familia moja.
Nilipokeaje wewe kama baba?
Aisa.
Pole sana.
Kama serikali anisaidie. Serikali anisaidie.
Nani sasa ombi lako ni nini?
Serikali anisaidie.
Babu Losietu yeye amemshambulia baba yake wa kambo, lakini baadaye taarifa zikafika kwa ndugu ambaye ameelezwa kwamba baba yako mzazi amepigwa, lakini baada ya hapo yeye akamfuata huyo Losietu, lakini alivyomfuata akamuuliza nini ambacho kimeendelea. Baada ya hapo akaanza kumshambulia ndugu yake huyo ajulikanaye kwa jina la Wilson Lukumai ambaye hivi sasa amefariki, na taratibu za mazishi zinaendelea katika boma hili ambapo atapumzishwa siku ya Alhamisi. Matukio haya yamekuwa yakijitokeza mfululizo sana katika kanda hii ambapo kijana huyu Wilson anaelezwa kwamba ana miaka 34 tu, lakini mauti yamemkuta baada ya kushambuliwa na kaka yake. Kijana Wilson Lukumai ambaye kwa sasa ni marehemu ameacha mke na watoto watatu. Apumzike kwa amani. Mimi naitwa Alphonse Kusaga.
Mimi ndio tumeshiriki Lukumai. Tukio ametokea saa 4 usiku.
Siku gani?
Siku ya Ijumaa. Baada ya kuingia ile nyumba pale nikaile ile ni kibanda ya soda. Na kanga mimi kufanya kazi na mtu nikaja jioni. Nikaingia pale nikanywa soda yangu. Nikatoka sasa pale karibu saa 4. Kutoka pale yani kufika ile sehemu nimeniambia twende, nikasikia mtu amenigonga ameniweka ngeu hapa kwenye mkono wa kulia hii.
Amekupiga na nini?
Na sio kama ile hii kama hii kama hii.
Fimbo, okay, sawa.
Baada ya kunipiga sasa, hebu sasa kanirudishia huku. Ila tatu akaja kuniweka hapa, unaona hapa amenipiga.
Kichwani.
Hapa hapa hapa.
Okay.
Nikasa nimesharuka maana miguu ile, lakini nimeruka sasa kama simba amenikuta, lakini simba amenigonga tu kidogo, ameniingia tu. Nikaja hapa sasa nyumbani. Nikakuta kijana wangu mkubwa anaitwa Nyangusi. Nikamwambia kijana mmoja amenipiga bana hapa bila sababu. Siko naye wala siko karibu naye.
Huyo kijana alikupiga ukimwona ni nani wako?
Ni babu, ni kwama tu ya bibi yangu, lakini amenile mtoto amesaliwa nje.
Ehe, ulivyokuja kumwambia Nyangusi kawaje?
Ambia Nyangusi twende pale tumwambie kijana ya kwanza.
Ambaye ni mtoto wako sasa.
Kwani amenipiga bila sababu? Nikamwambia lakini sisi hatuna ugomvi. Maana mimi sina serikali. Ngoja mtoto kesho nimnyooshe kwa sheria. Tukaenda pale na Nyangusi, Nyangusi akamuoji. Ndugu, kwani nimempiga baba?
Umempiga baba?
Kijana mmoja naye kwa jirani yangu pale, kumbe ameona yeye akinipiga. Kama akatuma kijana wangu mwingine nyumbani akamwambia nenda mwambie bwana Nyangusi aje. Maana mimi nimeona akipiga baba yake, baba yake hajamsemesha, ni amempiga tu baba yake bila sababu. Ndio sasa nikakubaliana na wale sasa. Kubaliana na wale, nikaingia nyumba yangu ni kwenye kibanda, nikaingia nyumba kutoka kulala. Vijana wawili akaja, ndugu wawili sasa kabisa, ndugu amefanana mkali, wale ndugu mmoja lakini yule si ya nje na hii ni ya nyumbani. Huyo ya nyumbani akaja sasa. Akaniambia, akaja akiwa wawili. Baba mbona amesikia miguu? Akamwambia yule miguu yule kwa bila sababu. Kuna mkono sema amejaa. Yaani amenipitia tu kwa nyuma akanipiga bila na sikuona kabisa. Amenipiga. Lakini mimi tumesema sana Nyangusi, kwa hiyo mambo ya kesho alifanya kazi nyingine, tufanye nguvu wote. Kesho tuangalie mtoto kama ana nguvu gani katika sisi. Anipige bure bila sababu. Na ile mkono kwa sasa taosa. Maana amenipiga na basi kwa sisi ya kupigwa. Ile mkono lazima anahakikisha ameosa. Sasa tukaminga ingia sasa kulala. Wale vijana wale sasa vijana wawili ndogo dogo. Anamwambia tumemaliza na fulani na fulani, kwa hiyo sasa nyinyi mwale mke atakuja kesho. Ile kijana si ana nyumba yake pale. Na ile kijana si anachuki na ndugu yake. Anakimbilia amepiga bibi yake. Bibi ya ile kijana mdogo aliyopiga aliyokufa sasa. Sasa baadaye sasa kupiga ile dada, kwanza mpiga mtoto wake kwanza, mtoto aliyokuja naye bado sasa hivi ananyonya tu. Akampiga mpaka nani anaona kidonda anaonekana kwenye tumbo ile imekuwa nyekundu. Sasa ile kijana kati ile kwa Kenya tukamuita akaja sasa tukamwandika mwambie kijana Baada ya ameshatenda ikosa usemeshe tena. Wacha alafu kitu mzuri ugomvi na ugomvi sio chakula.
Sawa, ulivyomwambia hapa ikawaje sasa hao ndugu wawili?
Ya leo ya ugomvi ya juzi. Wale sasa yule sana kwenda kulala kwake. Lakini sasa kwa sababu ile moto ya babaka imepigwa, si akaanza kuhoji kwamba kwa nini amepika babangu bila sababu. Na akati imepika bibi yangu na mtoto wangu na kuna nyasa wengine. Yule akamwambia kumwambia kwa nini mimi nimkulia? Nikamwambia sasa kulia ndio kuonea watu mpaka upige babangu. Sasa ndio unasikia mduma akaganyika pale. Si ndio sasa akapiga, maana ile kijana mmoja akapiga hapa ile chini. Ile kapigwa hospitali na ile kumbe na ile amekata kwa panga hapa. Na kupiga kwa panga kwenye kichwa. Kwa hiyo mambo sasa ilikuja Jumamosi kama mambo nzito. Nikaenda hospitali, nikaenda polisi, baadaye nikaenda polisi, nikaenda hospitali. Nikaja kufungua faili. Sasa kutokea jana si ndio matokeo yametoka sasa jana si Jumatatu. Tukamkia jambo asubuhi. Kwa hiyo mambo yake ni mambo yameendelea kwa hiyo ndugu yangu.
Ndio amekufa sasa.
Ndiye amekufa sasa ile ndugu ile kijana wangu. Eh bwana.
Kijana wako wa kumzaa
Ya kumsami mwenyewe anaitwa Willy.
Willy nani?
Willy Ndioto.
Ambaye sasa ameuliwa na nani?
Ameulia na babu. Babu Lusotu, maana amebadilisha jina amesema sio msimu sasa Babu Lusotu.
Kwa hiyo waliouana sio ndugu wa kuzaliwa.
Ndugu akuzaliwa isipokuwa sasa nakwambia sisi tukikuta mwanamke na sisi tukikuta
Baba tofauti lakini mama, yani mama tofauti, baba mmoja.
baba mbalimbali. Mama ni moja. Bwana.
Sawa. Kwa hiyo wao wameshare mama peke yake. Kwa huyo mke wako huyo mwingine. Kwa huyo mke wako huyo mwingine. Sasa hili tukio umelipokeaje wewe kama baba?
Aisa.
Pole sana.
Mbaya. Kama serikali anisaidie. Serikali anisaidie.
Nani sasa ombi lako ni nini?
Serikali anisaidie kwa njia yote. Mimi babangu.
Alivyompiga sasa huyo ndugu yake, alivyojua amekufa, huyo kijana aliyeua yuko wapi?
Amekaa humu humu tu. Na hata naomba serikali aje chukue picha yake aweke kila kona.
Amekimbia.
Amekimbia lakini humu humu. Hajui kwenda popote, hana passport. Kwa ya mkwangu lakini mtoto ainje sasa sina sisi Kimasai tunapokea mwanamke hata kama amekuja anakuja mtoto.
Kwa hiyo yule ni mtoto wa mke wako.
Baba.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Kwa hiyo utaratibu wa kuzika lini?
Alhamisi babangu. Karibu. Asante baba.
Kweli kilichokuja kutokea si taarifa tumepata Jumamosi asubuhi. Sasa tulipofuatilia kidogo, hili jambo lilikuwa ni ya muda kidogo kwa wakati ya yule kijana na marehemu sasa, ambao mtu na kaka yake walikuwa na ugomvi.
Walikuwa na ugomvi wa siku nyingi.
Kuna ugomvi fulani ilitokea kama miezi 6 sasa imepita, sababu huyu mdogo ya ambao ndo marehemu alikuwa Nairobi. Sasa kuna kagomvi tu imetokea, huyu babu akawa amempigia mke wake, mke wa marehemu sasa. Bahati nzuri kweli alipokuja Nairobi sio mtu mshari kivile, ni mtu tu mtaratibu, huyu aliyemuua sasa marehemu.
Babu yupi sasa?
Sasa baada ya kuja tu
Alimpiga mke wa ndugu yake
miezi ya nyuma sasa, huyu marehemu bahati nzuri ya hapendi shari, akaja tu tukasuluhishwa, sababu tayari hata katika matibabu alipitia kituo cha polisi. Kwa hiyo tayari serikali iliingilia kati, wazee wakaja kweli wakamaliza vizuri. Sasa naona juzi katika tu ile kupita mzee akapitia pale, ana mzee amekunywa soda yake. Sasa huyu jamaa sijui ilikuwaje, akawa sasa amemparamia mzee, akamchapa fimbo kadhaa. Sasa babake sasa, yeye babake wa kambo sasa.
ambaye sasa amemchapa babake wa kambo.
Sawa? Basi sasa ndio sasa majamaa sasa huyu mkubwa sasa akaambiwa taarifa kama ile, akawakalisha wenzake na babake, akamwambia babake sasa baba, kwa vile imekuwa usiku, acha kesho tukakate arabi, sababu Nyangusi ni mtu ambaye anajua sheria. Ambia acha kesho tukakate arabi, ni kwamba kila mtu akalale kwake. Haya, watu wakaenda kulala. Sasa huyu marehemu si anaishi pale, lazima tu aende kwake. Sasa katika ile kupita naona wakaanza sababu naelewa tena watoto wanaofuatana, sababu majamaa wanaofuatana, lazima tu ile mabishano yaendelee. Au pia mtu kumpiga mzazi wako, unaelewa mambo ilivyo. Sasa naona huyu akamshambulia na panga.
Alimkata maeneo gani zaidi?
Maeneo aliyekatwa zaidi ni hapa karibu na Nyambavu. Alafu nasikia alikuwa anampiga hivi na panga kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo
Kwenye yani alikuwa anampiga na baba.
panga panga, lakini upande amegeuza panga hivi. Naona ndio hiyo jeraha ndio ilikawa shida kwake. Damu ikawa inapitia puani na mdomoni.
Majina yangu naitwa Elias Rumas Naikereia, boma la Larashi.
Mnamo tarehe 18 ilikuwa muda wa saa 3 usiku, vijana wamenipigia simu kwamba kuna tukio limetokea wa kupigwa mzee. Baada ya kupata taarifa hiyo, nikafika hapo nikakuta kijana ameshachukuliwa, mzee ameshachukuliwa, amepelekwa pale nyumbani. Nikaangalia kweli amepigwa pale, amepigwa fimbo moja ya hapa ya mkononi. Lakini baadaye nikaja nikamsintiza yule mmoja, nikamwambia sasa, kwa sababu mzee amepigwa, yule kijana aliyempiga yuko wapi? Akasema akashakimbia. Baadaye mimi nikaenda pale nikamwacha mzee amepumzika pale nyumbani. Nikaona baada ya kuangalia sio sehemu ameumia sana, nikaona acha apumzike, alafu asubuhi ndio tufuate utaratibu mwingine. Baada ya kufika hapo baadaye muda wa saa 5 usiku, kumbe wale vijana wake wengine wamekuja, nafikiri wake zao wakamwambia hili jambo. Baada ya kuambia hilo jambo, nao wakaanza sasa kuja kumtafuta yule kijana aliyempiga mzee. Sasa ile muda mimi nimeshalala, kwa hiyo sikujua kwamba kilichokuwa kinaendelea ni nini. Baadaye tena usiku kama saa 6 hivi nikapigiwa simu. Aisee, vijana wamekuja hapa wamefanya matukio na yule kijana ameshamuumiza mtu. Mimi sikufanikiwa, nikawaambia sasa kama amemuumiza mtu mchukueni basi mpelekeni hospitalini, kwa sababu muda huu mimi sitaweza tena kuja hapo, nimeshapumzika. Kwa hiyo kama mmeshamwacha mtu mpaka ameumizwa, mpelekeni hospitalini, kwa sababu niliwashawaambia kwamba mwache nini? Mwache ugomvi. Baadaye sasa wakampeleka yule kijana hospitalini. Kwanza walimpeleka polisi, wakachukua PO3, ndio akaja akatibiwa hospitali hii ya Selian. Baada ya kumaliza kutibiwa, ndio baadaye mimi asubuhi nikiliingia kwanza kwenye jumuiya. Baada ya kutoka nilirudi kwenda kumwangalia mzee kwamba mzee ile maumivu jana alikuwa anasikia anaendeleaje. Mzee akaniambia mimi naendelea vizuri, kwa hiyo hamna shida. Nikamwambia kwa hiyo sasa hatuendi hata polisi? Akaniambia polisi nitaenda mwenyewe baadaye. Baada ya kumwacha mzee, mimi nikashuka hospitalini. Kufika pale nikawakuta vijana wako pale, nikauliza yule aliyeumizwa jana yuko wapi? Hiyo ni muda wa saa 4 sasa asubuhi. Wakaniambia yuko ACU. Baadaye nikamfuata nikaingia ACU kuangalia kijana, kweli hali yake ni mbaya, hajaweza kufungua mdomo, kwa hiyo hakuna chochote nimemuuliza. Nikamwambia daktari, sasa daktari, utaratibu mnaichukua hapa ni vipi? Akasema huyu lazima tuendelee kwanza kumhudumia hapa, kama akipata nguvu, kwa sababu hana nguvu tena, tumpeleke tukapige CT scan. Kwa hiyo tumuinue hapa tumpeleke tukaingize kwenye CT scan. Baada ya hapo nikatoka mimi hapo nikarudi nikakutana na ndugu yangu hapo nje, nikaendelea kumuuliza shida ni nini mpaka eti mnamwacha mwenzenu anaumizwa hivi. Wakasema walipokuja kule hawakunishirikisha kwamba mwenyekiti alishazungumzia kwamba hiyo maneno acheni mpaka asubuhi tuzungumzie. Hawa walitoka kazini kwao, baada ya kufika ndio sasa wakaenda wapi? Wakaenda kumfuata tena yule jamaa aliyempiga mzee. Wakaenda pale, basi mimi nikawaacha sasa, nikamwambia basi ngoja mimi nishuke kwanza, alafu baadaye tutajua utaratibu mwingine. Sasa sikupata tena utaratibu mwingine wa kumuuliza kwa sababu sasa tuliendelea tu kumuuguza marehemu mpaka ile muda wa saa juzi, siku ya Jumapili ya saa 2 kama na nusu hivi, nikapigiwa simu nikaambiwa marehemu amezidiwa. Kufika pale nikakuta marehemu kweli yuko pale, lakini sikuongea na daktari yoyote. Nikaingia tu pale mochwari nikamfunua. Baada ya kumfunua nikakuta kweli jamaa ameshafariki. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikaja asubuhi, sijaongea na mtu yoyote mpaka asubuhi. Asubuhi sasa ndio nikawajulisha ndugu zangu kwamba ndugu yetu kashaondoka. Kwa hiyo sasa ni kufuata utaratibu wa polisi wa serikali ili tuweze kumstiri siku ya Alhamisi.
Majina ya kwangu naitwa Makamba Ndioto Lukumai, Mimi ni kaka yake na marehemu ambao baba ana wanawake watatu. Mimi ni mtoto wa mke wa pili kwenye hiyo familia. Mnamo tarehe 17 siku ya Ijumaa niliambiwa na ndugu zangu wa kwamba baba kuna kijana ambao alimchapa ambao pia ni mtoto tu, ni kama wa baba kwa sababu ni yeye ndiye aliyemlea, na huyu aliyeuawa ni ndugu yangu ambao ni baba mmoja mama mbalimbali. Sasa kilichotokea, niliambiwa kwamba baada ya huyu kuja kumpiga baba, baba alivyokuja wakati amelewa akawa amepishana naye. Hasa hawa vijana walivyokuja usiku, walikuja wakiwa na hasira kali sana ya kusema kwa nini umempiga baba yetu. Kaambiwa huyu kijana alikuwa ameenda dukani, akaenda kwenda kukaa na wenzake, lakini alivyorudi, alivyoenda kwenda kukaa na wenzake alikuwa ameacha pikipiki. Alikuwa ameacha pikipiki nyumbani, akaenda dukani. Hawa ndugu zake, kuna ndugu zake wawili au watatu walikuja wakamfuata kule dukani, wakamwambia kwamba wale vijana wa ule mzee tumeambiwa kwamba wamekuja kuja kukutafuta, kwa hiyo inabidi ukachukue pikipiki yako uliacha nyumbani wasije wakachoma moto. Ndio sasa huyo kijana ambao ni aliyemuua mwenzake akaja na hao wengine, alivyowakuta akawakuta, kwa sababu ni sehemu ambao wanaishi sehemu moja. Kwa alivyowakuta akawakuta wako pale nje, wakaanza kurushiana maneno. Alivyorushiana maneno, huyu hakujua kwamba mwenzake alikuwa anapanga, kumbe tayari alishajiamini ya kwamba sasa kwa sababu alimpiga mzee na anajua mzee ana vijana, akajua labda vijana watakuja kufanyaje, kunifuata. Kilichotokea ni walivyoanza kujibizana tu, ndio nikaambiwa sasa marehemu huyu aliyemuua mwenzake akachomoa panga. Baada ya mwenzake kumpiga na fimbo, akachomoa panga akamkata mwenzake, ndio akaanza sasa kumpiga panga za kichwani hapo hivi. Baada ya kumpiga hapo hivi, mdogo wangu mwingine akaja sasa akamkuta wakati amempiga, ndio naye akampiga tena huyo. Kwa hiyo aliwapiga watu watatu kwa hiyo siku. Ndio sasa kijana asubuhi, usiku huo huo akapelekwa polisi, akapata PO3 kituo cha Ngaramtoni. Tukapata PO3, mtoto akapelekwa hospitali ya Seliani, akaja akakaa hiyo siku ya Ijumaa usiku alipelekwa, akakaa Jumamosi, Jumapili saa 2:30 usiku ndio akaja kuja kufariki. Limetumiza sana kwa sababu ni mtu ambaye ana watoto wa kwake ambao ni yeye ndiye anaokoteaga. Sasa ina maana kwamba ndugu yako anavyofariki, na maana kwamba mzigo inaongezeka kwenye familia. Ushauri wa kwangu kwa vijana sasa hivi ni kuacha kujichukulia hatua, yaani waache kujichukulia hatua mkononi kwao. Sheria zipo. Kama siku ile mwenyekiti wetu wa boma alizungumza kwamba kesho asubuhi tunamaliza hili swala, lakini vijana kwa sababu sasa kutoheshimu kwamba kuna maamuzi na pia kuna sheria, ndio wakaja sasa kuchukua maamuzi ya namna hiyo. Aliyeua mpaka sasa hivi sisi hatukumpata kwa sababu ilikuwa tunahangaika kwanza kumhangaikia ndugu yetu ambaye alikuwa hospitalini, na sasa hivi tuko kwa ajili ya kumzika siku ya Alhamisi hapo hivi. Kwa hiyo bado ndio tunahangaika naye, lakini mambo yote tayari polisi wanaelewa, tayari polisi wameendelea kutusaidia, wameshaenda kwenda kuangalia mwili wa marehemu, tayari ndio wanachukulia zile hatua ambazo serikali inaruhusu. Kwa hiyo tuko na maaskari wa Ngaramtoni wanatusaidia.
Jina langu naitwa Lucas M. Lukumai, mwenyekiti kitongoji cha Saitabau, kata ya Tarakwa, wilaya ya Arusha DC. Na kwa tukio hili la mauaji lilipotokea, nafikiri lilitokea siku ya Ijumaa majira ya saa 3 usiku. Kwa taarifa fupi ambayo nilikuja kuipata, nilipata siku ya Jumamosi jioni baada ya kukutana na balozi wa eneo hili la jirani. Akanipa maelezo kwamba kuna watu walipigana siku fulani. Akaniuliza kwamba balozi wa eneo husika alikupa taarifa? Nikamwambia sijapata taarifa yoyote kupitia balozi wa eneo husika. Isipokuwa baada ya kuwepo maeneo ya Ngaramtoni, nikutana na watu wachache wa huku maeneo ya nyumbani, ndio nikapata taarifa kwamba kuna watu waligombana, ambaye yuko hospitalini na hali yake ilikuwa ni katika hali ya serious ambayo hawezi kuongea. Basi jioni ile tukawa tumezungumza, tukaona kwamba tukakubaliana kwamba kesho basi tutakwenda kumuona, kwa sababu sikuwa nimepata taarifa rasmi. Na kwa bahati mbaya nadhani Jumatatu alfajiri asubuhi ndio napigiwa simu na mwananchi mmoja kwamba aliyekuwa amepigwa ameshambuliwa na ndugu yake, basi hatimaye amepoteza maisha katika hospitali ya Seliani. Kwa hiyo sikuwa na taarifa zaidi ya hapo, lakini kwa taarifa za awali za huko nyuma kidogo, kijana huyu alikuwa na tofauti na baba yake mzazi. Nishawahi kukutana naye kwenye tukio moja, nikawa nimeweka sawa, nikamaliza hilo nikiwa karibu na balozi wa eneo husika. Lakini hapo mbeleni sikupata taarifa yoyote ya kuwa kuna tofauti aina tofauti iliyotokea baada ya hapo. Kwa hiyo sikupata taarifa kubwa, kubwa zaidi ya hiyo ndio kupata sasa hivi. Mimi binafsi kama mwenyekiti nimepokea kwa kushtuka sana, kwa sababu si tukio zuri na haituletei picha nzuri kwenye jamii yetu ambayo imetuzunguka. Lakini pia Ni sehemu ambayo ni jamii pia inapaswa kuendelea kujifunza kwamba tunahitaji kuwa na vikao vya mara kwa mara ya kuzungumza na jamii ili kuendelea kuishi katika ile desturi ya kuheshimiana na kudhaminiana kama Watanzania. Kusema ukweli, kwa mfano kama vijana ambao labda amemuua mwenzake, hakuna ambaye labda tuseme anatumia madawa ya kulevya au labda nini au tuseme ni mlevi, hapana. Labda tu ni kama tu adui anaweza kumfamia mtu akafanya tukio ambalo sio zuri. Lakini yote kwa yote tumekuwa kama nilivyotangulia kusema toka awali kwamba tumekuwa tukizungumza nao kwenye mikutano ya serikali, lakini pia tumekuwa tukizungumza na viongozi wa mila na desturi kwamba wanapokutana kwenye vikao vyao ni lazima tuwakusanye vijana tuzungumze nao, kuwaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kukaa pamoja na kufikiri namna ya kufanya kazi ya kujenga taifa badala ya kukaa kwenye vijiwe mapema na kukosa kufanya majukumu ambayo inajenga taifa. Kwa hiyo tumeshakuwa tukizungumza nao, lakini kwa tukio hili ambalo limetokea tupatia nafasi nyingine ya kwenda kujifunza na kuchukua hatua sahihi itakayotusaidia kuwakusanya jamii, kwa sababu sisi kwa desturi za Wamasai tunakuwaga na vikao vyetu vile vya kimila na desturi. Tunapokutana kule tunawashauri, tunawaelekeza namna ya kuishi kama jamii ili kuendelea kujenga taifa letu la Tanzania.
Kwa jina naitwa Victoria Erasto Kimaruni. Mimi ni shemeji wa marehemu, shemeji yake mkubwa. Ndio. Yaani msiba huu umenigusa sana maisha yangu kwa kiasi kwamba hata kuelezea nashindwa. Maana shemeji yangu alikuwa ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye hata ukikwazana naye, hata kabla ya kumwomba msamaha, yeye mwenyewe anajishusha na pia anaonyesha moyo wa upendo na ukarimu. Tofauti na kwamba mtu umemkosea alafu baadaye anakupita au anakupa dharau. Lakini shemeji yangu mzuri sana ambaye hata ukigombana naye au mkikwazana kama kibinadamu, baadaye anakurudia mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli mambo yaliyotokea sikuzani kwenye maisha yangu kwamba yangetokea. Na pia ni shemeji yangu ambaye amepitia changamoto nyingi sana. Aliwahi kupata ajali ambayo tulifikiria yaani kwa mawazo ya kibinadamu kuwa hai ni vigumu, lakini Mungu akampa neema yao akaishi. Kwa hiyo hakutegemea kabisa kwamba leo angeweza kukutana na vitu kama hivi katika maisha yake, wala yeye mwenyewe asingeweza kutegemea. Nilikuwa naye siku ya Jumatano jioni, tuliongea naye kazini kwangu. Ni mtu mara nyingi ambaye ananipitia kwenye kazi yangu, tunaongea. Lakini sasa siku hiyo kupanda nyumbani kuja kuambua kesho yake hawezi tena kuongea na amenyamaza kimya. Kwa kweli kama shemeji yangu imenigusa sana katika maisha yangu. Yaani ni Mungu tu mwenyewe anaweza kutufuta ili pengo ambalo tumelipata kwake. Sidhani kama tena anaweza kumpata mtu kama huo katika wa kuziba hiyo nafasi kwenye moyo wangu. Ni mtu wa pekee sana katika familia hii niliyoiona. Wito wangu kwa ndugu na familia, wamuombe Mungu, Mungu atoe neema ya kuwa na hofu ya Mungu ndani ya mioyo. Maana ukiwa na hofu ya Mungu utamuonea ndugu yako huruma, utakuwa na moyo wa kutaka kumwadhibu ndugu yako, lakini sio kufikia hatua ya mauti. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu, shetani yani aondoe hivyo vitu.